Shalom, Bwana apewe sifa. Wana wa Mungu, mahali popote mlipo mnaoendelea kunifuatilia na kunitazama. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Leo nina kitu ambacho nataka tujifunze katika nyakati hizi tulizonazo. Ni nyakati ambazo wana wa Mungu, watumishi wengi sana wamekengeuka na kuacha njia ya wokovu ambayo Mungu alikuwa ameiweka ndani yao. Tunavyozungumza tupo katika nyakati mbaya sana. Kumtambua au kutambua kitu ambacho kipo sahihi ni ngumu sana. Kinachohitajika ni neema ya Mungu kiundani zaidi. Lakini watu wanaohubiri, wanaopaza sauti kuonya na kukemea, changamoto ni nyingi sana. Lakini pamoja na changamoto, pamoja na vita kuwa kali, sio kwamba tutaweza kunyamaza kimya. Tutaendelea kupaza sauti na kupiga kelele kama kitabu cha Isaya 58, Isaya ile 58 na ule mstari wake wa kwanza. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Kwa hiyo tutapiga kelele na tutapaza sauti mahali popote penye dhambi, tutakemea mahali popote penye uovu, tutazungumza mahali popote panapomchukiza Mungu, tutaongea na tutapaza sauti kwa kiwango ambacho Mungu ameweza kutupatia. Leo nyakati tulizonazo ni nyakati ngumu sana. Ni nyakati ambazo watu wengi ambao wamepewa nafasi, watu wengi waliopewa neema wameweza kukengeuka kwenye njia, wameweza kupotoka kwenye njia, wanaenda kinyume na makusudi ya Mungu. Leo dhambi sio kwamba inaanzia mtaani, dhambi inaanzia kanisani, dhambi inaanzishwa na watumishi wa Mungu, dhambi inaanzishwa madhabahuni. Watu wanafanya dhambi kutazama madhabahuni, tayari watu wanafanya dhambi. Chanzo ni nini? Chanzo ni watumishi ambao Mungu amewapa neema, amewapa nafasi nzuri sana ya kuweza kusimama, ya kuweza kuhubiri Injili, ya kuambia watu makosa yao. Lakini wakati mwingine mnafundisha uongo kwa sababu hamuwezi kuzungumza au hamuwezi kuwakemea watu kama ninyi kila ambacho mlitakiwa mwakemee watu mnakifanya. Ni ngumu sana mtu kumweleza kwamba acha pombe kama wewe unakunywa pombe. Ni ngumu sana kumwambia mtu acha dhambi kama wewe unazidi kufanya dhambi. Nataka nikuwekee video moja ya mke wa mtumishi ambaye anawazinisha watu kanisani, anawazinisha watu mtandaoni, anaikosea madhabahu ya Mungu kwa kuwafanya watu wazini. Msikilize huyu hapa. Anaongea, anafundisha, yuko madhabahuni. Tazama mavazi ambayo ameyavaa. Haya mavazi hayana utukufu kwa Mungu. Haya mavazi hayana heshima mbele za Mungu. Haya mavazi hayastahili kabisa hata kupanda madhabahuni. Ukiwa umevaa kwa kiuzinzi hivi, ukiwa umevaa kwa kukengeuka hivi, haya mavazi ni mavazi ya kishetani, wala hayafai mtu yeyote kupanda nayo madhabahuni. Hebu msikilize huyu hapa, na kuwekea video yake. Huyu hapa.
Usingizi. Kwa hiyo ukiretrieve mafolda nyuma kidogo, unaweza ukaona kama ni kitu cha kuchekesha, lakini unaweza ukajikuta kumbe we mwenyewe kuamka ilikuwa ni struggle. Najaribu kumeng'enya mafundisho yangu kwa lugha nyepesi sana ili walau unielewe kwamba vita yoyote sasa hivi ambayo unapambana nayo, jitahidi ushinde ili watoto na watu wanaokutegemea usiwaachie vita kubwa zaidi, sio tu ukifa, hata ukizeeka. Haleluya. Kwa hiyo ili usiweze kufika hatua hiyo, issue sio tu kupigana vita stroke, issue sio tu kuomba, issue unapiganaje ili vita iwe nyepesi. Kwa hiyo ili vita iwe nyepesi, mtu wa Mungu, lazima kuwe kuna maelekezo. Haleluya. Lazima kabla hujaanza kuomba kuna maelekezo uwe umepata juu ya unachoenda kukiombea. Je, unaomba sawa au sio sawa? Wewe hujawahi kukutana na jambo, hujui ukemee, hujui umshukuru Mungu, hujui utawanyishe watesi, hujui utubu, yani upo katikati.
Nahisi umeweza kumsikiliza na umeweza kumtazama. Hebu mwana wa Mungu, angalia mavazi haya mtu ambayo ameyavaa, alafu yupo madhabahuni, amepanda madhabahuni, anawafundisha watu, anawaelekeza watu, anahubiri neno la Mungu, alafu yuko hivi. Je, watu watawezaje kupona? Watu vijana watawezaje kuokoka? Vijana wataachaje uzinzi? Vijana wataachaje kufanya mambo ya kisherati kama unayehubiri we mwenyewe bado hujaokoka, bado hujabadilisha system ya maisha ya kidunia na maisha ya kimbingu? Sikiliza katika kitabu cha Mathayo ile sura yake ya 5 na ule mstari wake wa 28. Wewe mtumishi unawazinisha watu hapo kanisani bila hata kupapasa macho. Wewe unawazinisha watu wengi sana kwa mavazi yako hayo. Yaani hapo ulipokuwa umesimama umeshawazinisha watu wengi sana. Mtandaoni umeshawazinisha watu wengi sana, na wewe mbingu hutakuja kuiona. Sikiliza kitabu cha Mathayo 5 mstari ule wa 28. Biblia inasema, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani tayari alishazini naye moyoni mwake. Sasa shida sio kutazama, shida ni wewe ambaye umeingia na mavazi ya kiuzinzi, mavazi ya kimaraya, mavazi ya kipepo madhabahuni, huku ukiwafundisha watu. Je, hebu jiulize ni roho ngapi ambazo unaziangamiza hapo hapo kanisani? Acha tuna swala la mtandaoni, acha tuna swala la kuposti mtandaoni. Alafu wakati mwingine vitu kama hivi vya kishetani msiwe mnaposti mtandaoni, mmalizane navyo huko huko kanisani kwenu. Hebu tazama sasa. Sasa tunaweka pembeni kwanza hawa watu wa mtandaoni, twende hapo kanisani. Kuna mtu ambaye yupo salama kwa mavazi hayo, mavazi umepanda madhabahuni, mavazi upo nayo madhabahuni, mavazi unahubiri injili madhabahuni, mavazi ya kipepo, mavazi ya kimaraya, mavazi ya kishetani upo nayo madhabahuni. Hebu jiulize, watu wangapi ambao umewazinisha moyoni mwao, watu wangapi ambao umewapeleka kuzimu kwa kupitia mavazi hayo? Ni wengi sana hapo kanisani ambao umewazinisha kupitia mavazi yako, umewazinisha kupitia muonekano wako huo ambao umeuweka, ambao upo nao. Hauwezi ukafundisha kitu kuwaonya watu wengine, kwa sababu hiyo video ukitazama kuna watu wamevaa suruali wapo hapo hapo kanisani, wamevaa kirana wapo hapo hapo kanisani. Utawaambiaje hawa watu waache kufanya tabia mbaya? Kumbukumbu la Torati ile sura yake ya Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanamke asivae mavazi ya mwanaume, kwa maana kila afanye mambo hayo ni anamchukiza Mungu. Hebu twende sasa na ile hali halisia. Utawezaje kufundisha mwanamke aache kuvaa mavazi ya kiume wakati wewe ambaye umepanda madhabahuni upo katika muonekano wa kihuni, upo katika muonekano wa kirana, upo katika muonekano wa kiuzinzi, upo kwenye muonekano wa kimaraya, upo nao madhabahuni? Hawa watu wataponaje? Mimi sipapasi macho. Umeshawazinisha watu wengi hapo hapo kanisani, umeshawazinisha watu wengi mtandaoni. Kuiona mbingu ambayo naihubiri hapo hapo madhabahuni ni ngumu sana. Mbingu ya kimungu kwa muonekano wa kipepo, mbingu ya kimungu kimuonekano wa kirana ni ngumu sana kuipata. Yaani leo uzinzi unaanza kanisani baada ya kuanza mtaani, ili tukija huku kanisani huo uzinzi uishie kanisani. Hivi ni nyakati gani hizi tulizonazo? Uzinzi, dhambi zilikuwa zinaanzia mtaani, leo uzinzi, dhambi zinaanzia kanisani. Hivi tunakoelekea ni wapi?
Sasa si ni heri tufunge makanisa turudi sasa kule tu mitaani, tukafanane na watu ambao wako kule mitaani, kwa sababu tayari tumeshafanana. Yaani kuna mtu aliwahi kuzungumza akasema ya kwamba kumfananisha mtu ambaye yupo mtaani na mtu wa kanisani, kuwatofautisha hawa watu ni ngumu sana, kwa sababu ambaye yupo kanisani bado ana muonekano wa kimaraya, bado ana muonekano wa kipepo, bado ana mavazi ya watu ambao hawajaokoka. Je, utawezaje kumtofautisha huyu mtu? Sisi ambao tumeokoka tuna mavazi yetu special ambayo sisi yanatutambulisha kama watumishi. Sasa hebu kwa mtazamo mavazi haya ambayo unayaona kwenye hii video, haya mavazi haya, hebu tuache tu kupapasa macho. Haya mavazi yanaleta utukufu mbele za Mungu au yanaleta uzinifu mbele za kanisa? Huu ni uzinzi. Huku ni kuwazinisha watu kanisani. Huku ni kuwapoteza watu kanisani. Huku ni kuwapeleka watu motoni. Hakuna injili hapo, ni kuwazinisha watu. Na watu wengi wameshazini, na watu wengi wameshaingia kwenye, yani tayari mtu hapo ameshatazama, fikira zake hazipo tena kusikiliza mambo ya Joshua, haziko tena kusikiliza mambo ya nini sijui ya vita, yani ziko sehemu nyingine kabisa kwa muonekano huo. Sikiliza, mavazi yana uwezo wa kumfanya mtu akasikiliza neno vizuri na likamwingia, lakini pia mavazi yana uwezo wa kumuondoa mtu kwenye utukufu wa Mungu, akafikiria kitu kingine kabisa, akafikiria yani kitu kingine kabisa. I say, dhambi zinaanzia kanisani, laana zinaanzia kanisani leo. Hivi tupo katika nyakati gani? Wapi tunakoelekea? Nyakati tulizonazo ni nyakati za mwishoni. Uzinzi unaanzia kanisani. Yaani uzinzi Biblia inavyosema sio kwamba labda uzinzi mpaka ukalale na mwanamke, sio kwamba labda mpaka ukamtongoze mtu. Tayari Biblia inakwambia amtazamaye mwanamke kwa kumtamani tayari ameshazini naye moyoni mwake. Sasa watu wangapi wanaozini hapo kanisani kwa mavazi haya? Watu wangapi wanaozini mtandaoni kwa mavazi yako haya? Watu wasikilize neno, wanakutazama wewe, fikira zao tayari wameshazini. Haya sio mavazi ya kumwakilisha Mungu, haya sio mavazi ya kimbingu, haya sio mavazi ya kumwakilisha Mungu, haya sio mavazi ya kulibeba hekalu la Mungu, haya sio mavazi ya kupanda nayo madhabahuni. Haya ni mavazi ya kimaraya, mavazi ya kipepo. Lazima tuzungumze mavazi ya kipepo haya. Huwezi ukapanda madhabahuni na mavazi ya kilana hivi. Hauwezi ukapanda madhabahuni na mavazi ya kishetani. Mnawazinisha watu ambao bado hawajakuwa kiroho, mnawazinisha. Ambao bado hawajakomaa kiroho, mnawazinisha. Mnawazinisha watu wengi sana kwenye makanisa ya leo. Mnawapeleka watu motoni wengi sana kwenye makanisa ya leo. Hamwambii watu ukweli kwenye makanisa ya leo. Mnawazinisha wengi, na uzinzi hautaisha kwa hali hii, kwa sababu mtu ataondoka hapo tayari fikira zake ziko pengine kabisa, yani mawazo yote yako sehemu nyingine kabisa, yani anachokiwaza ni tofauti na kila ambacho ilitegemea. Labda aende kanisani akatoke na muujiza wake, aende kanisani akapate majibu ya tatizo lake, aende kanisani labda akamsikilize Mungu nini anachosema juu ya maisha yake. Anaingia kanisani, anatoka tayari ameshafikiria kitu kingine kwenye ubongo wake, ameshafikiria vitu vingine vya kipepo, vya kihuni, vya kimaraya vipo hivi. Ametoka navyo wapi? Ametoka navyo kanisani. Na sababu ya kutoka navyo kanisani ni wewe ambaye umeweza kupanda madhabahuni, umeweza kufundisha, muonekano wako hauendani na kile unachokifundisha, muonekano wako hauendani na kile ambacho umekibeba. Umembeba Yesu gani ndani yako? Kama Yesu huyu ambaye umembeba haruhusu huyu Yesu wa mbinguni, sio Yesu wa mavazi ya kihuni, sio Yesu wa mavazi ya kipepo. Kwa mwana wa Mungu, Nyakati tulizonazo ni nyakati ngumu sana. Uzinzi unaanzia kanisani. Uzinzi unaanzia madhabahuni. Uzinzi unaanzia kwa watu ambao Mungu amewapa neema, amewapa sauti, amewapa kibali cha kuwafundisha watu wengine, ila hao hao ndio wanaanzisha uzinzi. Na sisi hatutanyamaza, tutapiga kelele, tutazungumza, tutawaonya watu makosa yao. Hapa umekosea, hapa mavazi yako hayamwakilishi Mungu, mavazi yako yanawakilisha kitu kingine kabisa ambacho hakina utukufu. Umeshawazinisha watu wengi sana hapo kanisani kwa mavazi kama hayo. Kwa mavazi haya moja kwa moja nakwambia ya kwamba kwa mavazi haya umewazinisha watu wengi sana. Badilika, rudi kwenye njia iliyo sahihi, rudi kwenye njia ya kimungu, rudi kwenye njia ambayo ipo sahihi, sio kwa mavazi kama haya. Sio mavazi kabisa haya. Huku ni kuzini, huku ni kuwafanya watu wazini kwenye akili zao, huku ni kuwafanya watu yaani wafikirie kitu kingine, lakini sio kazi ya Mungu, sio neno linalotoka madhabahuni. Kwa mwana wa Mungu, kuwa makini sana nyakati hizi tulizonazo, sio nyakati rafiki sana. Hata unapoingia kanisani, ingia kanisani ukitaka kupata neema ya Mungu, ukitaka kupata ile kitu ambacho Mungu, yaani uingie kanisani ukatoke na mbegu ya kimungu, sio uingie kanisani ukatoke na mbegu ya kishetani. Angalia sehemu ambapo unaenda kuabudu. Hatukukatazi kuingia kanisa lolote, ila angalia Mungu unayembeba kwenye moyo wako, Mungu unayemsoma kwenye Biblia. Je, ameruhusu au anaruhusu kukiona ambacho wewe unakiona kwenye madhabahu yako? Ukiona hicho kitu hakiruhusiwi na kipo tofauti na makusudi ya Mungu, hama mapema sana. Nakwambia hama mapema sana, maana hiyo sio njia ya kimungu, bali ni njia ya kipepo, ni njia ya kilana, ni njia nyingine kabisa ambayo itakupeleka kuzimu. Wewe utafikiria kwamba umeenda kanisani, kumbe umeenda kuzini. Mungu akubariki sana sana sana. Amen.